Mbunifu wa jezi za YANGA aaga rasmi. Mbunifu wa jezi za klabu ya YANGA Mtanzania Sheria Ngowi ambaye amebuni jezi za klabu hiyo kwa misimu minne mfululizo ameaga rasmi kutoendelea na kazi hiyo. Misimu hii minne ya mafanikio ndani ya kikosi cha YANGA, jezi ambazo zinatumika zimekuwa zikibuniwa na Sheria Ngowi ambaye amekuwa anafanya vizuri katika ubunifu wake jezi ambazo zimependwa na watu wengi. Ameaga na ameandika hivi: leo natangaza kwa heshima kwamba kuanzia msimu wa 2025-2026 sitakuwa mbunifu wa jezi za klabu ya YANGA. Naondoka nikiwa na moyo uliojaa na furaha, shukrani na utimilifu, nikijua kwamba tumefanikisha jambo la kipekee la thamani la lenye alama ya kudumu. Hii sio safari ya kuondoka, bali ni ukurasa wa heshima unaofunga sura moja nzuri katika historia yangu ya ubunifu. Wananchi, asanteni kwa heshima, asanteni kwa nafasi, asanteni kwa safari hii ya fahari. Daima mbele, daima mwananchi, Mungu awabariki. Ameandika Sheria Ngowi leo hii akiwa anawaaga YANGA kwamba hatakuwa mbunifu tena wa jezi za YANGA. Amekuwa akibuni jezi za YANGA kwa misimu minne mfululizo. Msimu ule wa kwanza YANGA anarudisha utawala wake mara baada ya ule utawala wa SIMBA wa kuchukua makombe manne mfululizo kwa misimu minne mfululizo. YANGA nayo wamefanya hivyo hivyo kwa kuchukua makombe manne mfululizo, na Sheria Ngowi alikuwa nyuma ya kubuni jezi hizo, na YANGA pia ilifika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, jezi zilikuwa zimebuniwa na Sheria Ngowi. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.